Jikusanya wanawake tukaenda mpaka kule kwa yule baba, tukamkuta mtoto. Tulipomkuta mtoto tukamwambia tunaomba utusaidie swala la njia. Akasema swala la njia kutoka huko chini ni bure, lakini kufika mpaka kwa kuanzia hapo juu kwenda mbele mnatakiwa mlipe pesa. Mimi nitaenda kuongea na mzee wangu, hiyo pesa ni shilingi ngapi? Akasema milioni 2. Tukarudi wanawake wote, tukarudi tukasubiria majibu kwamba aje atuletee hiyo milioni 2. Alipokuja akasema la milioni 2 hiyo, watu wakajichanga, ikapatikana milioni 1. Milioni 1 hiyo ikafanyaje? Akaja mzee hapa tukamkabidhi pale milioni 1. Sasa tukaona tena ujenzi tena unaendelea, ikabidi watu wamfuate. Vipi ujenzi mbona unaendelea? Wakastopisha ujenzi, wakasema wakasogeza huko kwa mbele. Tukajua basi wameacha barabara, kumbe tu wameacha tu distance, waje baadaye. Wamekuja baadaye wameanza kujenga. Akaitwa mpaka na mwenyekiti hapa, mwenyekiti akaja hapa, mwenyekiti akasema atatoa feedback. Mwenyekiti hajatoa mpaka sasa hivi, mpaka leo hajatoa feedback. Sasa siku zinavyoendelea tumekuja tena tunaona juzi ndo tumeona mabati yamegongelewa. Sisi tukasema kumbe sisi ambao tunaishi huku sio watu. Sasa kama tumezibiwa kabisa, watu kumbe wako serious kabisa, hata njia hata ile ya kupita tu hawataki. Kama hataki tupite huku, na yeye ndo eneo hili lote kauza, ndo yeye mwenyewe. Sasa anatusaidiaje? Kama serikali za mitaa tumepeleka hoja yetu, tufanyeje? Ndo kama leo sasa tumewaita waandishi wa habari waje watusaidie, kama Mama Samia rais wetu wa Tanzania anatusikiliza, na watu wote wa serikali wanajua adha, na sisi ni wananchi ambao tunalipa kodi kupitia maeneo yetu. Tunaomba watufanyeje, watusaidie, kwa sababu kuna adha ya moto, kuna kifo. Tunapopita hamna njia, hamna miundombinu, tunalipia kodi ya nini sasa? Milioni 1 walisema tulipia kwa ajili ya njia, lakini sasa hiyo milioni 1 walisema tulipie kwa ajili ya njia, baadaye tukaja tukaonyeshwa njia ipo huku uchochoroni. Sasa uchochoroni na pale kwenye hiyo njia kuna viwanja vya watu, na hivyo viwanja vya watu mwenyewe akijenga njia hiyo itapatikana? Haitapatikana njia. Kama yani tumetapeliwa milioni 1, kwa sababu mpaka leo hajaja kutuonyesha barabara, na mpaka leo ametufungia barabara.
Moja.
Ina maana sisi sio ambaye alituuzia eneo.
Milioni 1 mshatoaga?
Milioni 1 tumeshatoa na tumeshamkabidhi na yule baba yule mwenye eneo alikuja, na yule mzee alikuwepo, mzee Mkenda alikuwepo, ndo akamkabidhi ile pesa.
Mzee Mkenda ndio nani?
Mzee Mkenda ndo mjumbe wa eneo hilo.
Jina?
Naitwa Placid Mwaya. Kwa kweli changamoto tunayopata kipindi cha msiba ni kubwa mno, kwa sababu hata jirani hapa leo kufiwa na mamake mzazi, tumembeba hapa mikononi hapa ili kumpitisha hapa, kwa sababu kukosa barabara hiyo njia kama unavyoiona.
Hiki kibarabara chembamba hiki.
Hiki kibarabara cha mama hiki ilibidi tubebe tu kishida. Sisi tunachohitaji sisi hii sehemu iachiwe ili tupate hiyo barabara. Ni kitu ambacho cha muda mrefu ambacho tunaongea kama kinakuwa hakina uhakika. Sasa kwa hiyo na kitendo cha kuziba hiki ina maana kwamba sisi tusitumie hapa, kwa inakuwa kama hatuna haki ya kupata nani barabara kuelekea huko chini. Ni Kidagaa na mtaa Ndiana.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, huku ni Buza kwa Lulenge eneo la Kidagaa, wananchi wanalalamika barabara yao kufungwa, na ndio kaji uchochoro aka unako kaona hapo kamefungwa, na ndio barabara yao kubwa wanayoitegemea kama unavyoona hapa inateremka hadi kule chini.
Mimi naitwa Carolina Flavian Mapunda. Kwa kweli sisi tuna kilio kikubwa sana cha kuhusu barabara. Wakati tunauziwa hayo maeneo kulikuwa kuna njia kubwa inapita hadi gari zinaenda hadi kule chini. Unaona? Lakini kidogo kidogo tunaona mwenye maeneo ameanza kuuza viwanja hivi hapa kama unavyoviona hivi. Hivi hizi nyumba hazikuwepo zikauza. Unaona? Haya. Baadaye juzi amekuja amejenga nyumba hii hapa. Hii.
Hiyo hapo.
Imejengwa hii hapa. Tukaita hadi mwenyekiti wa mtaa na mjumbe. Ina maana tukaongea, wakasema watatoa jibu. Matokeo yake juzi kwa mkia jana imezibwa na hii njia.
Kamwa zibe kabisa hapa.
Kama zibe kabisa. Lakini wakati
Na mjumbe wenu anasemaje?
mjumbe wetu tupo naye huyu hapa yupo. Hapa kikao tulikaa hapa. Tukamuita na mwenye eneo, tukakaa naye, mwenye eneo akaahidi kwamba nitatoa jibu.
Hapa hapa.
Akasema nitampa jibu mwenyekiti wa mtaa. Tukamwambia a, Hatutaki mwenyekiti wa mtaa akasema Jumatatu nitakuja ili nitoe jibu, lakini hatujamuona Jumatatu wala nini. Kwa kweli ni shida, ni shida, ni shida, mtusaidie.
Mimi naitwa Kibomola Kusesa Ruchinja, ni mkazi wa mtaa huu wa Kidagaa, mtaa wa Ndiana, Kidagaa, kata ya Buza. Ni kweli mimi nimenunua huku karibia miaka 8 sasa, nimehamia huku. Nilinunua kiwanja hapo kikiwa kidogo, baadaye nikaongezea kwenye eneo la hili unavyoliona hapa ni la mzee mmoja anaitwa Ndiana, niliongea naye nikaongezea kwa maana ya kwamba katika mazungumzo kulikuwa na utaratibu wa hili barabara, kulionekana kuna kona zinapinda pinda, akaninyoshea kwa maana kwamba ananiambia hili ni barabara, itabidi tunyoshe barabara hili.
Hapa hivi.
Kulikuwa kuna kona pale unapoona chini pale ndo kwangu, nilinyosha ili kwa maana ya kwamba kuwe na nini na njia ambao watu wapite waelekee huko wilaya nyingine ya Ilala. Basi ninashangaa kuona nina siku kama ya tatu njia yetu hii imezibwa, lakini kabla ya hapo tulikuwa na uwazi, tuliona msingi umeanza kuchimbwa hapa kwenye njia yetu hii.
Hapa hivi.
Ulipochimbwa tukaandamana watu wengi, wakapopita siku hiyo wakakuta msingi umechimbwa, wakashangaa, kila mtu akashangaa. Tukaitana ghafla kwenye huu msingi, watu wote wakakusanyikana hapa, raia wa mtaa wote huu wakaja hapa. Tukamwita mwenyekiti. Tulipomwita mwenyekiti tukamwelezea, akaona msingi ulivyochimbwa mpaka hapa. Baadaye akasimamisha ujenzi, akawaambia usimame, aongee kwanza na mwenye eneo. Baada ya hapo tukaona nyumba imenyanyuka kama unavyoona, msingi umesogea kwenye njia. Baada ya hapo pamezibwa kabisa. Sasa watu hawapiti kuelekea kwenye makazi yao. Na
Kwa hiyo sasa hizi mkitaka kupita mfike barabarani mnaelekeaje?
yani kwa kweli imekuwa ni adha kubwa sana. Ukitokea hapa tunapita, unaona ile karo tunapita pita hapa, tunajifinya finya na huyu tayari ana eneo, tunapita kwenye eneo la mtu pia ambaye unaona nyumba kama hii na kuna nguzo hii hapa. Hata kama ukitokea msiba au mtu yote akiugua tunapita kwa kusumbuka sana. Kama unavyoona
Ina maana na mwenyewe akiweka fence hapa tena hamna cheno.
hatuna njia tena. Hatuna njia mara sasa tuna kwanza nashangaa tumefikia kwenye hatua ya unyama. Ndugu mwandishi wa habari, sijajua kama sisi tumefungiwa huku ni wanyama wamebaki binadamu. Kuna nimeona leo, kuanzia leo ndugu mwandishi wa habari, kuna kanisa kubwa limejengwa, limeanza leo hapa kuhudumu watu, ni vyema, lakini sasa kumezibiwa. Sasa si watu wanaotoka huku kusali hatujui wanapita wapi.
Kwa jina naitwa Hamis Kigola, ni mkazi wa maeneo haya tokea siku nyingi. Kuhusu hii issue ya barabara ilikuwa ya kipindi kidogo, na kama walivyosema wenzangu waliotangulia kwamba hii barabara imeleta changamoto kubwa mpaka ikafikia mahala barabara tunauziana. Sasa katika maokoto ya pesa pesa kidogo tulichelewesha, yule bwana akaamua kujenga hapa, kuziba hiyo hapo hiyo eneo unaona hapo, akaziba, wananchi wakaandamana hapa, akapewa stop order na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Lakini tunashangaa kwamba ili zoezi bado linaendelea la ujenzi, na juzi tunaona hapa mabati yameshawekwa na yamefungwa na njia. Hata huku tunapopita tunapita maeneo sio ya kwetu, maeneo ya watu. Sasa naona wakitaka kuweka maendeleo yao, sisi pa kupita hakuna. Sasa sisi kama sisi wananchi, unaona hao wote walioko hapo wanataka kuchukua hatua mkononi kwamba wachukue ile fence waing'oe, watu waende kupita.
Mnachoomba.
Lakini tukaona sio jambo la busara, tuwaite waandishi wa habari waje washuhudie leo tukio tunataka tulifanye hapa, kwa sababu hapa tukitoka hapa tunang'oa huu, tunang'oa hii nani hapa sasa hivi, tunang'oa sasa hivi hapa tunang'oa ili watu waendelee kupita, kwa sababu huwezi kuwafungia watu huku kwa sasa hivi.
Sasa hivi.
Kwa hiyo sisi ni wananchi kweli tumekasirikwa na hili swala lililofanyika hapa.
Wananchi wenye hasira, mmefungiwa barabara.
Tumefungiwa barabara na sababu kutufungia sisi hazipo za msingi. Sasa sisi wananchi waliokusanyika hapa, wanawake kwa wanaume, nataka tuje hapa tutoe haya mabati hapa, watu waendelee, huduma ziendelee, kwa sababu huku unaweza likatokea moto sasa hivi, hatunafanyaje? Tuwasubiri mpaka wao waende wapi, si waende si wapi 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 huko, sasa inakuwaje? Sasa.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, kama ulivyosikia wananchi na mjumbe yuko hapa. Mjumbe, habari za leo?
Salama. Mimi neno langu ni kuomba tu hapa tufunguliwe, watu wapite, kwa sababu hii ni njia. Hii ni njia, watu wapite. Watapita wapi kama kuna matatizo ya moto huku natokea? Gari litapita wapi? Lakini gari likipita hapa watu watafanyiwa huduma huku bondeni. Tuachie njia hapa watu wapite.
Na ndio wananchi tayari wana hasira, wanataka wang'oe walau wapate pa kupita kwa siku mbili tatu hizi.
Mimi nakuongea sina. Uamuzi wa wananchi huwezi ukauzuia. Hili tatizo wana uwezo wa kutoa. Mimi sina kipingamizi. Wana uwezo wa kutoa, watu watapita wapi?
Yuko kaka hapa ambaye inasemekana ndio mlinzi wa eneo hili na amehusika kwa asilimia kubwa kugonga hizi bati. Unaitwa nani kaka?
Kaa vizuri Amadi.
Chote.
Naitwa Amadi Asmani.
Amadi nani? Ehe.
Unajua nini kuhusu kuziba kwa njia?
Swala yote mimi siwezi kujua, labda waongea na mzee mwenyewe.
Aliyegonga bati ni nani lakini?
Mimi niligonga.
Wewe uligonga eh? Kwa maelekezo ya nani labda?
Mimi niliongea na mzee akaniambia hivi vitu yote vihamishe hapo, ziba hapo. Njia hapo hamna. Njia iko kule.
Mimi ni mjumbe wa shina eneo.
Kwani majina
Shina namba ngapi mzee wangu?
Shina namba 4.
Unaitwa nani majina mawili?
Naitwa Rashidi Saidi Mkenda.
Naona wananchi wamejikusanya hapa, wana kilio cha barabara yao kufungwa ama njia yao kuu kufungwa, kwamba wakiwa na mgonjwa moto umetokea hawana pa kupita pale, mabati yamewekwa. Unalizungumziaje mzee wangu?
Swala hili ilifikia serikali ya mtaa. Kwa hiyo ilipo huko, mimi nilijaribu kulishughulikia wakati uliopita, lakini ikabidi kwamba lifikishwe serikali ya mtaa. Swala la kuzuia liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu hili swala la kuzuia liko nje ya uwezo wangu, nina maana kwamba ili eneo ni la mtu, ni shamba la mtu. Kwa hiyo swala la uzuiaji mimi nasema kwamba haliko katika uwezo wangu.
Lakini huyo mtu alikuwa anauza viwanja au wote wamenunua kwake. Wewe ndio miongoni mwa wajumbe ambao ulikuwa unasimamia swala hili. Wewe katika ujumbe wako ukutenganisha hata barabara ya kupita au imedaiwa kwamba kuna kipindi wananchi walichangisha fedha milioni 1 akapewa muhusika, lakini bado mnaadhibia nani? Hili ilikuwa ni swala. Wanasema vipi?
Ndio maana nikasema hivi kuhusu swala la hapa, kutoka kwangu kama mjumbe wa shina ambao naelewa eneo hili likoje, limefikia mahala kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, liko kwake. Kweli nilifanya taratibu moja kwamba nilimuita mwenye nani, kwanza niliwashauri wao wenyewe kwamba watapata wapi njia ya kuweza, kwa sababu uuzaji wa hapa ilikuwa si kwamba wapate barabara ya kupita gari, hapana, ni sehemu ya kupitisha kwa mguu, kama watu watakuwa na matatizo yao yaweze kupitisha. Sasa baada ya kugundua kwamba barabara haitakuwa haitopatikana, kitu nilichokifanya niliwashauri kwamba waonane na muhusika wa eneo hili. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba awape pesa aweze kuwapatia barabara.
Mkazi wa eneo hili. Hili swala la njia naona kama mzee Mkenda anakuwa anapenya penya anapenya, kwa sababu hili swala la njia kuweka huku ilikuja kurekebishwa ikawekwa huku, zikawekwa mawe yakawekwa huku, kutokana na huku kona kwamba gari inakuwa haitoweza kuingia, tuweke huku eneo la barabara.
Hadi mawe tena ilikuwa mita 3. Sasa mita 3 sio chochoro, ni sehemu ya kupita hadi gari.
Na uuzaji wa viwanja hivi vya huku chini, yeye ndo alikuwa shuhuda wa viwanja vyote hivi vya chini huku, sawa, na ni mjumbe, kwa sababu yeye kama ni mjumbe, wakati ile hela inapelekwa na wakati huo huo yeye alishauri hii njia tuilipie, kwa nini alikubali kupeleka kule? Ina maana kuna namna ambayo yeye alikuwa anataka kupotosha ili sisi tupotee. Yaani inawezekana yeye anafurahia sisi kupotea, kukosa huko tuishi kisiwani, yeye kwa sababu yuko barabarani. Umeelewa? Kwa sababu ukiwa mjumbe wewe ni mwakilishi wa wananchi. Kule hakuna sehemu ya kupita gari kule. Huku tunapata matatizo, misiba tunapata huku mpaka tunatembea chini kubeba jeneza. Umeelewa? Eh? Tuna wagonjwa, kuna athari ya moto. Umeelewa? Kuna tumejenga vyoo vya kisasa huku. Tunavifaulisha vipi? Eh? Hata kama ni serikali kuu iangalie, huku tunajenga vyoo vya kisasa. Vikianza kufaulisha huku tunapata vipindupindu huku. Eh? Kwa hiyo tunaomba serikali kuu iangalie kwamba tunakuwa na viongozi lakini wanakuwa hawako active kusimamia masuala ya wananchi.